Tulisoma aya ya kwanza jana ya sura hii ya 111, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Leo tunaondokea kwenye aya ya pili, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, haisaidii mali yake na havisaidii alivyochuma hapa duniani vyote kumuokoa na huko kuangamia. Maana yake ni kwamba lam yufidhu maluhu alladhi jamaahu, haisaidii kitu kwake mali yake aliyokusanya hapa duniani. Maana wenye utajiri hudanganyika na utajiri wao, kwa sababu mazingira ya dunia yanawaonyesha kwa mali zao wanafanya kila wanachotaka, na huwa anaona hata kama kuna ulimwengu mwingine, madam mimi ninacho, si wa kuadhibiwa, nitatumia changu nisalimike na adhabu. Kwa hiyo akaambiwa atamauke na hilo, mali yake huko anakokwenda haisaidii na vitu vingine vyote alivyochuma. Anavyochuma mtu duniani ni vingi, pamoja na ilmu, maana kuna ilmun kasbiyun na ilmun ladunniyu. Kuna ilmu ile mtu anayohangaika akaenda vyuo, akahangaika, akasoma, akakariri, akafanya mitihani, ile inaitwa elimu ya kuichuma, unaihangaikia, unaitafuta. Na madaraka vivyo hivyo, mtu anahangaika anasema piga ua hapa, lazima rais niwe mie. Anakuja kwenye uraisi kwa juhudi yake, kachuma. Na kila kitu cha duniani kiko hivyo, anachuma mengi mtu duniani. Allah akamwambia mali yake na alivyochuma vyote, alivyohangaika mpaka akavipata, havitomsaidia akhera. Lam yufidhu maluhu alladhi jamaahu, haitomsaidia mali yake aliyokusanya hapa duniani. Wala jahuhu wa izzuhu, wala cheo na madaraka yake aliyonayo. Kweli ni mheshimiwa duniani, kauli yake kwa watu wengine sheria, akitoa agizo linatekelezwa, lakini hayo ni yenye kumpa kichwa hapa duniani, akhera hayasaidii. Wala jahuhu wa izzuhu, wala cheo na madaraka yake, alladhi iktasabahu, ambayo kayahangaikia akayachuma hapa duniani akayapata. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema akitafsiri aya hii, wama kasaba, kasema minal auladi, alivyochuma mtu ni miongoni mwa watoto wake. Na kama tunavyofahamu kihistoria, Makureshi walikuwa hawapendi watoto wa kike, wakizaa watoto wa kike wanawaua. Mtoto ni mtoto wa kiume, maana ndiye ambaye akifikia umri anakuwa ni msaada kwa mzazi wake, unanufaika naye. Lakini mtoto wa kike watakuja watu wakuvunjie heshima tu, wampose, wamchukue, akazalishie kwao huko watoto wengine. Kwa hiyo Makureshi walikuwa wanawachukia watoto wa kike, lakini walikuwa ni werevu sana wa kuwatunza watoto wao wa kiume, wanawasomesha fani mbalimbali za maisha na wanakuwa wanalelewa katika vipaji tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu akiwa na watoto wake wengi wa kiume anajifaharisha kwa wanawe. Watoto wanakuwa na jina kama baba yao alivyokuwa na jina. Kwa hiyo anahisi mtu watoto wake kama anavyowatumia duniani, na huko atakwenda kuwatumia wanawe pia. Kwa hiyo kuanzia mali na alivyovichuma vyote, ikiwemo madaraka yake, maaskari wake, raia wake, watoto wake na vitu vingine ambavyo katengeneza mazingira kavimiliki kwa mkono wake, vinafanya kazi duniani kwa tasarufi yake, vyote alivyochuma havisaidii akhera. Fa inna walada rajuli min kasbihi, kwa sababu mtoto wa mtu ni katika chumo lake. Alikuwa yuko peke yake, hangaika, kaoa mke, wakawa wawili, wakala harusi. Alipopenda Allah kwa fadhila zake akawakirimu watoto.
Kwa hiyo baba huyu na mama huyu wakachuma watoto, wamepata watoto, japokuwa wamegaiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtoto wa mtu ni katika chumo lake. Hata ukahangaika huko kusoma, Allah ndo anakukirimu, kakuandaa kwa kukupa ubongo, akili, moyo na nini. Lakini pia pamoja na kwamba wewe unafanya juhudi ndogo, Allah anakupa elimu, anakupa mali, anakupa cheo, anakupa kama ambavyo tunasoma katika aya mbalimbali za Qur'ani. Hivi vyote ni vipawa, Allah ndo anayetoa. Kwa hiyo ni katika kasbu rajuli, chumo la mtu. Watoto, mali, cheo, kuwa na raia, una askari, una hivi. Umechuma duniani, ukahangaikia japo kwa nguvu ukapata.